Alright, mambo vipi, mambo ni aje mwana Alobo Vibes TV na mwana kitaa wa Alobo Vibes TV na mwanafamilia wa Alobo Vibes TV. Mimi ni Mr 911 kwenye ile mbili tatu tena, najua umenimisi mzee wa hizi habari na hizi kazi. Bado tuko busy na maandalizi ya EP ya mzee mzima Fighter Boy ambaye soon hivi karibuni zimesalia siku 27 fulani, alafu kesho 26 kadhalika na kadhalika na kadhalika, lakini mapya yameweza kuibuka, na hii ni baada ya kupitapita kufukunyua huko. Nimekutana na Mange wa Camp, by the way, anajiita hivyo, yuko pale Bowling Green, Kentucky, ambaye mpaka sasa ameweza kutusanua kile kinachojiri. Kumbe ndugu yetu wa faida mzee mzima Fighter, ambako kumesalia siku 27 kuelekea uzinduzi wa EP yake ya Dangerous Village. By the way, sijawasalimia. Habari zenu mabibi na mabwana, tuendelee na story. So Fighter Boy ameweza kutozwa kiasi cha dola 500 na baadhi ya wasanii ambao wamemchaji dola 500 ili waweze kufika kwenye tukio lake hapo Bowling Green, Kentucky. Ikiwa zimesalia siku 27, Fighter na wakati mgumu anaopitia, na hii hapa ni conversation ambayo ameweza kuifanya kwa njia ya simu na bimdada Mange wa Kempo, lakini pia anajiita kama vile Mange Kimambi. So hii hapa ni conversation aliyoweza kuifanya, lakini pia Fighter naye kupitia ukurasa wake ama page yake ya WhatsApp aliweza kushare habari hizi ikiwa siku kadhaa hapo nyuma zimepita, na aliweza kuandika maneno yafuatayo: hii industry ya Marekani ndo ya kwanza kunishangaza. Imagine mtangazaji anamwonea msanii wivu ki, alafu emoji moja ya kusikitika, by the way, ya upendo katika, alafu na trash. Hii inaonyesha kwamba kuna moja ya media ambayo pia ni mtangazaji ambaye pia naye anafanya jambo kama vile kutaka kudidimiza na industry nzima ya Marekani, by the way, akilaumu na kuiwekea wasiwasi. Lakini pia aliendelea kuandika haya akisema kwamba niseme thanks kwa wasanii wote na media zote mliokubali aliko zangu. I hope next week nitapost wasanii wote waliokubali mialiko yangu na media zote. Acheni kutumia nguvu nyingi kumshusha mtu. Mimi nilihit na sikuwa na kujua, kwa hiyo huwezi nishusha, labda Mungu aamue. So baada ya kuwashukuru watu, aliendelea kushusha nondo kwa yule mtu ambaye ameplan by the way kumshusha. Kwa tunaona kabisa wazi kwamba Fighter anapitia mazito sana by the way. Lakini pia walijitokeza watu wengi kumtia moyo kupitia comment pale na mambo mengi na mambo mengi na mambo mengi aliweza kuendelea hapo kati. So unaweza ukaona ni mambo mengi yanayoweza kwenda kutokea. So hii hapa ni conversation yake aliyoweza kuifanya na mzee mzima ama nabii mdada mrembo mzuri Mange wa Camp. Lakini pia tujaishia hapo, tumeweza kujitahidi kumtafuta Fighter mwenyewe tuweze kupiga naye mastori atuweze kutueleza kinaga ubaga nini kinachoendelea hapa kati. Mimi ni Mr 911, salia hapa hapa Alobo Vibes TV.
Ni wasanii alikuwa nani na nani, wasanii wangapi ambao wanahitajika kulipwa hiyo dola 500? Yaani nasikia kila msanii anahitajika alipwe dola 500 500 500. Sasa kama wako 10 hapo unatoa sijui kama shilingi elfu ngapi, sijui 5,000, sijui.
Wengi hawapo mbali sana, wengi wapo karibu karibu, wengi kwa sababu pale Bowling Green ni karibu sana state yetu. Kwanza ni watu wa Kansas City, wa wapi, wa huko Tennessee, wote watakuwa pale. Sisi, labda wakina Nanare ndo labda wengine tunaweza kuwasupport kufika.
Oh. Sasa ni wasanii wangapi ambao wanahitaji uwapatie hizo hela?
Hapana, siwezi kuongea mambo kama hayo.
Ah, nauliza ni wasanii wangapi?
Ah, wasanii wangapi? Ni kama wasanii watatu hivi.
Ni nani na?
Acha hiyo.
Je, nipo kazini sirikodi. Nipo kazini sirikodi na simu yangu iko kina riko.
Hapana. Unasema sio hivyo tu, ni masika, unajua ni mambo yaenda tu hivi.
Ah, sinataka nijue kwa sababu nikiwaona pale nasema inafaa ndo hapa Fighter amegharamia hapa. Hapa ametoa msiko ndio maana ndugu zangu wamefika. Si unajua ile? Eh?
Naelewa, lakini sasa ni vitu ambavyo vinahitajika tu tuweke masecret yao.
Sasa hapo hivyo kuna secret gani jamani? Hapo hivyo kuna secret gani?
Ya kuna secret yao kwa sababu wale ni wasanii. Sisi tukaanza, so unajua kuna vitu vingine mtu anaweza kuongea like vikakuwa kama kidogo kidogo kama unajua kwa kumtoa mtu mpaka aje ashiriki kwenye kitu chako na maana unamheshimu sana. Kwa siwezi nikataa kusema njia.
Mimi sijakataa. Mimi sijakataa.
Siwezi nikataa kusema kama ni kina nani ambao mimi nimewaheshimisha mpaka wafike kwenye shughuli yangu.
Mimi nitaka tu nijue ni wakina nani.
Ambao nitasapotiana.
Nikiwaona pale, ili nikifika sema hapana pale.
Yaani nitakwambia sasa mimi sasa hapa ni mambo utakuwepo kule kumbe nani shughuli kisha nitakwambia.
Sasa pale sikutakuwa wasanii wengi sitajua ambaye, kwa sababu mimi nikiangalia ambao wako mbali ni Nanale, Gaspar, nanili yule B Justin, Yaani hao ndo walikuomba hizo hela au nini ndugu yangu?
Inawezekana wakawa wote hivyo, naweza nikawasapotiana nao ili wafike. Inawezekana hivyo hivyo.
Vipi uwezi ukaongea nao tu?
Kikubwa ni kwamba unajua kila mtu, unajua hiyo issue inatakiwa nani, hiyo siku inatakiwa itengenezwe kubwa, ndio maana inaweza nikakubali kusapotiana na wasanii ili kufika. Unajua kila msanii kuna mashabiki zake ambao wanamsubiri kule. Kwa hiyo mimi nataka wote wajumuike ili shughuli iwe na vibe, kwa sababu ndio vitu vyangu ambavyo mimi navitaka kule. Kwa hiyo siwezi kuwa na shida sana kusapotiana nao, like sitataka kusema nani wala nani.
Sasa je, utaweza kweli hiyo gharama?
Gharama itafanyika kubwa sana, usisubiri uone.
Ba asante, ndio kwa tu.